Mwanzo kabisa mwa ibada hii, ombi la kwanza ninalitoa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilifu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mpe Bwana Yesu utukufu wa makofi. Kama ni mfuatiliaji wa kituo cha redio Overcomers 98.6, unaelewa kwamba kwa miaka 7 kila siku tangu redio yetu ilipofunguliwa, kila siku saa 11 tunaombea uongozi mzima wa nchi. Tumefanya hilo kwa uaminifu sana. Kila siku saa 11 alfajiri tunaanza kumwombea rais, tunaombea makamu, tunaombea waziri mkuu, tunaombea spika wa bunge, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge wote, madiwani. Tumefanya hivyo kila siku. Mpe Bwana utukufu kwa ajili ya hilo. Sasa leo kipekee, pengine ni kwa mara ya kwanza nalileta jambo hili kanisani. Ninataka tumuombee Mheshimiwa Rais wetu. Hamjafurahi? Nataka tumuombee Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli. Tumuombee kwa mujibu wa andiko hili. Ni muhimu sana kwa sababu yeye ndiye kiongozi katika nchi. Na anapokuwa kiongozi, Mungu huwa anasimama na viongozi mara zote. Unaelewa mafanikio, hata kama ni shule, tuchukulie shule ya msingi au sekondari, yule mwalimu mkuu akiwa ni kiongozi mzuri, ile shule itakwenda faulisha sana, hata kama yule mwalimu haingii darasani, lakini shule inafanya vizuri kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo uongozi ni muhimu sana. Katika Biblia, wakati alipokuwepo Sauli, kwa sababu Sauli alimwasi Mungu, Israeli walikuwa wanatekwa, Israeli walikuwa wanapigwa, Israeli walikuwa wananyanyasika, wanaenda utumwani. Lakini alipoingia tu Daudi, kiongozi mzuri, mambo yalikwenda vizuri. Sijui unaona picha hiyo? Tunapokuwa na rais mzuri, kiongozi mzuri ambaye pia ana hofu ya Mungu, maana yake uchumi wa nchi utakwenda vizuri zaidi. Maana yake tutakuwa na mabarabara mazuri zaidi. Maana yake mahospitali pia yatakaa vizuri zaidi. Maana yake watu wataishi kwa amani, na tunaposema amani, humo ndani kuna chakula, kwenye amani pia kuna pesa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tumwombee kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni kiongozi wetu wa nchi, na huyu kuna siri moja iko kwake. Nilizungumza Jumapili iliyopita kwamba mtu wa imani huwa anathubutu. Huyu bwana ni bingwa wa kuthubutu. Kuna vitu vingi amekuwa anathubutu. Mnanielewa vizuri? Manake kwenye imani kuna vitu vingine vya kujihatarisha. Kiongozi anathubutu. Mheshimiwa wetu amethubutu mambo mengi. Ni kweli sio kweli? Amethubutu mambo mengi. Masuala ya rushwa ameyagusa, masuala ya ufisadi, masuala ya madawa ya kulevya, masuala ya uvivu maofisini, watu wanawahi maofisini sasa hizi, masuala Mmoja aliniambia, nyi wachungaji mnapongeza tu, mnapongeza tu, hata mambo mabaya mnapongeza. Sasa tunapongeza, lakini tukienda kwenye maombi, kama kuna mabaya, kama kiongozi anafanya mabaya, tunaenda tunamkamata kwenye maombi, kwa sababu sisi tuna nguvu kwenye maombi. Haleluya! Tu kwamba kiongozi mtu wa heshima, anastahili heshima ni heshima. Si vyema, si vizuri kumkosoa mtu mkuu hadharani hivi hivi kienyeji. Hata baba wa nyumba, baba hata kama amekosea nyumbani, utamkosoa kienyeji? Kuna staha, kuna namna fulani. Lakini yeye wewe ukikosea anaweza akakuadhibu. Siku moja nilipigwa nyumbani na baba. Bwana, ilikuwa ngumu siku hiyo. Na tatizo lenyewe nilikojoa kitandani. Nilichapwa mpaka nikajuta kuzaliwa. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kukojoa. Sikurudia tena. Wakati mwingine adhabu zinasaidia. Na ndio wengine nimewashangaza. Haya, kwa hiyo ni vizuri kumwombea mkuu wa nchi kwa mujibu wa andiko hili. Tena anasema kabla ya mambo yote, kabla hata hamjafanya mambo mengine. Na ndio maana kwenye redio yetu kabla ya hata hakujakucha saa 11 tunaanza kuombea rais wetu na uongozi mzuri mzima. Tumefanya hivyo kwa uaminifu sana, na mimi napenda hii kwa sababu yeye ni mtu wa kuthubutu. Anathubutu vitu. Hii ni nzuri, sio bure, hii ni nzuri. Na kama anasikia, na najua anasikia, media huwa zinafika siku hizi, zinafika kote. Kama anasikia, ajue tuko pamoja naye, tunamshika. Athubutu zaidi kwa ajili ya nchi, afanye mazuri zaidi kwa ajili ya nchi. Haleluya, haleluya. Vita vya imani ni ustawi pia wa nchi. Nchi inahitaji watu ambao wanasonga mbele, wanathubutu. Kwa hiyo hebu twende tumwombee Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Najua anakutana mambo mengi. Unapothubutu, unapokuwa mstari wa mbele, vita navyo vinakuwa vingi. Hebu tumshike mkono, tumwambie tuko pamoja naye na tuombe ili nchi hii izidi kufanya vizuri. Mungu anapenda watu wote waokoke. Mungu anapenda kuwe na amani.